Dakika ziongezwazo ni mbili kufidia muda uliopotea kwenye kipindi cha kwanza. Anwari Jabir, pembeni yake ni Jamal Mtegeta. Mtegeta dhidi ya Msengi, anautenga mpira mzuri sana, nafasi kwa Polisi na wanaandika goli kupitia Kenny Ally Mwambungu, kiungo aliyejazwa uzoefu kutoka KMC na kwengine kote alikopita. Upo uwezekano kwamba timu zote alizopita yapo wanayomkumbuka nayo, lakini kwa mafande wa Polisi Tanzania watamkumbuka kwa alichokifanya leo. Ilitengwa na Anwar Jabir, wakadhani kwamba itaishia na kuharibika kwa Jamal Mtegeta. Waliponyosha mikono juu wakidhani kwamba ameotea, walikuwa wamenyosha mikono juu tu kama mwendo wa mateka. Kama suruali haishuki ni kwa nini ufunge mkanda? Matumizi mabaya ya mavazi. Angalia pasi aliyowekewa, alivyoicontrol na alivyomalizia Kenny Ally Mwambungu. Polisi Tanzania wanakuwa wa kwanza. Ni tofauti na ilivyokuwa katika mechi iliyopita ambayo iliwalazimu watokee nyuma. Mafande wa JKT Tanzania wanayo maswali. Anwar Muhajir Jabir anampunguza mtu, Jabir anapunya tena, Jabir anautenga, Kyombo! Habibu Haji Kyombo anaiandikia Polisi Tanzania goli la pili baada ya kazi bora na nzuri aliyoifanya Anwar Muhajir Jabir. Ni goli ambalo limetokana na mateso makali walioyapata walinzi wa JKT Tanzania. Wamedhamiria kazi vijana wa Mbwana Makata, wamedhamiria kazi vijana wa IGP Camillus Wambura. Angalia alivyofanya kazi iliyotukuka Anwar Jabir, wakati ambao wanadhani kwamba ataimaliza mwenyewe, akasema mimi ni mpishi tu, lakini yupo aliyetengwa kwa ajili ya kula. Alipika Anwar Jabir, akala Habibu Haji Kyombo, wakafurahi Polisi Tanzania katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Alipinduliwa, akapinduliwa, akapinduka tena mlinzi wakati Pascal Musa alitambaa akagaragara.